Ya Haruni hapa kutokea Maisha Line, na sasa hivi uko moja kwa moja na watu wanakusikiliza kupitia Maisha Line TV.
Asante sana. Nakusikia ni.
Sawa sawa. Bwana Gilbert, tumepata kufahamu ama kuona nyimbo zako mpya kadha wa kadha, audio ambazo umeziachia kupitia akaunti yako ya Gilbert Lenny ya YouTube, ikiwepo wimbo wa Kesho Yangu pamoja na wimbo wa Alpha and Omega.
Yeah. Yeah.
Watu wameuliza sana kuhusu video ya Alpha and Omega.
Yeah. Nashukuru sana za kupata nafasi hii.
Mm.
Pili, niseme tu ninayo furaha sana kuwepo katika interview ya leo.
Mm.
So kikubwa zaidi kwamba ile video ya Alpha na Omega
Mm.
ilikuwa mbioni kuachiwa.
Mm.
Yaani kiufupi nilikuwa nishaifanya, nimeshashoot kila kitu, kila kitu kilikuwa kiko sawa.
Mm.
Ila kwa bahati mbaya tu kuna matatizo yalitokea katikati hapa, kuna baadhi ya vitu vikapotea.
Mm.
Tulishoot kabisa tulikamilisha, lakini kuna baadhi ya clip zikapotea. So kwa bahati mbaya nikashindwa kukamilisha hiyo video kuiachia.
Mm.
Lakini tu niwaambie mashabiki zangu kwamba nipo mbioni kwenda kuweka mambo yote sawa na video nitaiachia.
Mm. Mm. Sawa sawa, na labda watu watarajie lini hasa kupata video hiyo ya Alpha and Omega?
Video hiyo nilikuwa nimetegemea kuiachia katikati ya mwaka huu, ilikuwa na mimi ilikuwa mwezi wa 6.
Mm.
Sasa kwa bahati mbaya kutokana na matatizo yaliyotokea, ila kuna vitu fulani naviweka sawa, nategemea mnamo mwakani Januari nitaiachia hiyo video.
Mm.
Kwa watu wakae tayari.
Sawa sawa. Yeah.
Yeah.
Yanapata pia maswali kwa watu kwamba Gilbert Lenny ni miongoni mwa watendaji wa studio zinazorekodi miziki hapa Tanzania, lakini ukiangalia wewe kama msanii pia unazo nyimbo chache. Ni kwa nini unakuwa na nyimbo chache na wakati tayari tumeona una access ya kurekodi nyimbo tofauti na wasanii wengine?
Of course ni kweli ni mmoja kati ya members wa studio ya Black Sun Music ambayo kwa sasa ipo Tabata.
Mm. Mm.
Ila watu wengi wana comment hizo, watu wengi wameniuliza sana maswali haya kwamba inakuwa vipi ndugu yangu una nyimbo chache kwenye mitandao ya YouTube lakini upo studio, kwa nini usirekodi nyimbo nyingi ukaziachia?
Mm. Mm.
Labda tu niseme kifupi, nyimbo ninazo nyingi.
Mm.
Nyimbo ninazo nyingi, nimerekodi bado sijaziachia. Ili kutokana na changamoto kama hizo, watu wanaulizia video, kila wanaachia audio watu wanaulizia video vipi, video vipi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilifikia kipindi sasa nimesema ngoja ni stop kwa audio, mimi najipanga naachia video moja kwa moja.
Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Ndio, lakini pia tunapoelekea mwishoni, hasa watazamaji wamependa sana sana wimbo wa Tanzania ambao umeshirikisha mwanadada Neema. Watu wa hawa, huyu Neema ni mgeni katika tasnia ya mziki, hasa ukitofautisha na Haruni ambaye wamemuona mara kwa mara.
Yeah.
Tupate kufahamu kuhusu Neema, ulifahamiana naye vipi na ilikuwaje pia ukampata katika project hii ya wimbo wa Tanzania?
So kuhusu Neema, swala zima project hii ya nyimbo ya Tanzania na Neema, binafsi napenda waimbaji ambao wanaimba vizuri.
Mm.
Binafsi napenda hivyo, na naposema kuimba vizuri, kwa kila mtu ana mwimbaji wake ambaye anaona anaimba vizuri kwake.
Mm.
Kwa hiyo kwa mimi, kwa upande wangu, niliona Neema anafaa sana kwa project hii kulingana na namna ya uimbaji wake.
Mm.
So nilipopata idea hii ya Tanzania, so nikaona ni jambo jema kwamba nikimshirikisha Neema nitahisi angefanya vizuri, na kweli na nishukuru Neema alifanya vizuri sana.
Mm. Mm-hmm.
Alifanya vizuri. Kwa hiyo
Sawa sawa, basi nipende tu kukwambia kwamba uambie mtu ambaye anakutazama na kusikiliza sasa hivi moja kwa moja kupitia Maisha Line ya kwamba ni kitu gani atarajie kutoka kwako kuanzia sasa.
kuanzia sasa niseme tu wasikilizaji wanaonisikiliza kwa sasa hivi watarajie vitu vizuri sana vinakuja. Nategemea kufungua ukurasa mpya wa muziki wangu ikiambatana na mfululizo wa video. Kwa hiyo niseme tu mashabiki wajiandae, pia kuna project mpya na nategemea kuiachia mnamo mwezi wa 11, inaitwa Simama Simama.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo watu wakae tayari kwa mfululizo wa audio na video.
Mm.
Nadhani project nitakuja nayo na video kamili.
Sawa sawa. Basi tunapenda kufahamu kama utatuachia mawasiliano yako, tuambie unapatikanaje Instagram, Facebook, lakini pia namba zako za simu na WhatsApp kama itawezekana.
Kwa hizo social media zote inapatikana kwa jina ya Gilbert Lenny, Instagram. Ukiingia Instagram, Facebook, Gilbert Lenny, napatikana kwa jina hilo. Lakini pia namba zangu za simu za WhatsApp na mawasiliano natumia 0765 28 96 58. Kwa yeyote atakayohitaji huduma yangu, anialike kwenye kanisa lao, niko tayari.
Sawa, basi ubarikiwe sana Bwana Gilbert.
Na nashukuru sana pia.
Nikutakia wakati mwema na karibu tena Maisha Line.
Asante sana, asante sana.
Ya ndugu msikilizaji, kama ulivyosikia, huyo ni Gilbert Lenny ambaye nimefanya naye mazungumzo kupitia kipindi hiki cha Maisha Line, lakini tumezungumza hasa kuhusu wasanii pamoja na mziki.